Naam, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa ya ABALQAASIM Online TV, leo tunaendelea na kisa chetu cha ukipendwa na jini jiandae na haya, na leo tupo kisa nambari 6. Lakini kabla tujaendelea, nikukumbushe usisahau kuSUBSCRIBE katika channel hii ili uweze kupata moja kwa moja na kwa wakati kisa hiki na vingine ambavyo tutakuwa tunavirusha katika channel yetu hii pendwa. La msingi ni wewe kuSUBSCRIBE na kubonyeza kengele inayokuja karibu yako, utapata visa vingi ambavyo vitakuburudisha na kukuelimisha kwa namna moja au nyingine. Leo tunaendelea na sehemu ya 6, lakini kabla hatujaanza sehemu ya 6, kwanza tujikumbushe kidogo tulipoishia. Tulipoishia ni pale ambapo Yusuf Shaha alipigiwa simu yenye namba zinazofanana ambazo zinasomeka 9 9 9 9 9 9. Sasa na tuendelee. Yusuf Shaha aliitazama kwa mshangao ile namba, maana tokea ameanza kumiliki simu hajawahi kukutana na namba kama ile. Lakini kwa kuwa ana mahusiano na majini, akajipa moyo na kusema labda ni Nahir au yoyote katika wao ambao ameamua kumpigia, hivyo aliipokea. Alipoipokea tu na mazungumzo yakawa kama hivi ifuatavyo. Yule aliye kwenye simu akasema, halo, assalamu alaikum. Yusuf akaitikia, waalika salam, ni nani mwenzangu? Yule aliye katika simu akasema, si lazima kunijua mimi ni nani, ila nakupa onyo. Nahir ni jini, wewe ni binadamu. Hakuna ndoa ya jini na binadamu. Nadhani hata vitabu vya Mungu haviruhusu jambo hilo. Kwa hiyo nakusihi kijana, achana na Nahir kabla hujapata matatizo. Wakati Yusuf kashikwa na bumbuazi, hajui ajibu nini, akiwa anatetemeka, ghafla Nahiri akatokea akampora simu na kuanza kuongea yeye. Akaanza kuongea lugha iliyokuwa ikitumika. Kwa kweli Yusuf hakuijua wala hakufahamu kinaongelewa nini, kwa sababu alikuwa akiongea lugha za kijini. Lakini Yusuf akimtazama Nahir alikuwa anamuona kama vile Nahir kapanic, anaongea akiwa na msisitizo mkubwa sana. Yusuf akajua hapa kuna tatizo. Baada ya Nahir kumaliza kuongea, Yusuf akamuuliza, kulikoni mpenzi wangu? Ni nani huyo aliyepiga simu? Nahiri akamwambia, huyu ni yule mzee mpumbavu aliyekuja siku ile na kuanza kutaka kukudhuru hata ukaota ile ndoto ya panya. Yusuf akamuuliza, sasa anataka nini na itakuwaje? Nahiri akamwambia, usiwe na wasiwasi, ujue yule mzee alitaka kunioa kama nilivyokuambia hapo mwanzo, lakini sasa anajaribu kukutisha kwa kuwa bado ananitaka. Lakini usijali, jambo hili lipo kwenye kikao na baba anaongea naye, litakaa sawa, usijali mume wangu. Yusufu aliogopa sana, japo aliambiwa asijali, litashughulikiwa. Yusufu akasema, Nahiri mke wangu, nimewahi kusikia hadithi nyingi kuhusu majini. Nimeambiwa majini wengi wakorofi, hasa jini ukifunga naye ndoa. Jini ukishafunga naye ndoa, mwisho wao huwa si mzuri. Hebu niweke sawa juu ya jambo hili, tafadhali niambie ukweli mke wangu. Nahir akacheka kisha akamwambia, sikia mume wangu, ni kweli wako majini wenye misimamo mikali ambao hawapendi kabisa maingiliano na wanadamu. Maana sisi majini tumegawanyika karibu mataifa 360 au na zaidi. Hivyo katika hayo makundi kuna wengine hawana urafiki kabisa na wanadamu. Wao kazi yao ni kuwatesa wanadamu na kuwaharibia shughuli zao. Na wapo wengine huwapenda sana wanadamu. Pia katika majini wao wapo walevi, wezi, wazinzi, wahuni na kadhalika. Na kwa kawaida majini huwa hawaonekani kirahisi na wanadamu, na kama wataonekana ni lazima watwae maumbile mengine ili kuficha maumbile yao halisi kama nifanyavyo mimi, kwani maumbile yao ya asili yanatisha sana, na mara nyingi hupenda kuchukua maumbile ya nyoka, mbwa, paka, ndege na kadhalika. Hutegemea sababu na mazingira anayotaka kujidhihirisha kwa watu husika na kwa makusudio maalum kama kuwatisha na kadhalika.
Ndiyo maana Yusuf mume wangu, inashauriwa si vyema kupiga ovyo viumbe hao, hasa unapowaona au kukutana nao sehemu usizozielewa. Kwa mfano, kuna majini kule kwetu wanaitwa ifrit. Hao ni majini wakorofi sana na wana laana za Mungu tokea enzi na enzi za majini wote. Majini hawa hupenda sana kuja katika maeneo wanaoishi wanadamu, hasa nyakati za magharibi, yani kuanzia saa 12 za jioni mpaka usiku wa manane. Majini hawa hupenda kuchukua maumbile ya mbwa, paka, panya, kunguni na wakati mwingine hata kujifanya kama sisimizi. Pia hupenda sana kuwaingia watoto na kuwapa homa kali na hatimaye kuwatia vilema. Ndio maana inashauriwa ifikapo saa 12 za jioni msiwaruhusu watoto wenu wa kibinadamu wakawa wanatembea tembea nje bila sababu za msingi. Muda huo watoto wawe ndani kukwepa vitimbi vya majini hawa. Kama binadamu akiwa anaotaota sana haya mambo ya mbwa na wanyama kama hao, basi mara nyingi huyu ifiriti atakuwa yupo maishani mwake, na jini huyu akimwingia mwanadamu anamsababishia madhara katika maisha yake yasiyopungua madhara 70. Yusufu alichoka kwa stori ile, mwili ulimroa jasho, Yusufu alitetemeka. Nahiri akaendelea kumwambia, kwa kuwa umehitaji kupata elimu kuhusu majini, nitakwambia tu, kwani wewe sasa ni mwenzangu, ni msiri wangu, hivyo ukitaka kujua jambo lolote niko tayari kukufahamisha, japokuwa nitakuwa nafanya makosa. Yusuf akamwambia, asante kwa elimu hiyo, lakini naomba unipe elimu kuhusu majini mahaba, maana yanasumbua sana wanadamu. Nahiri akamwambia, jini mahaba ni aina fulani ya jini ambao wao wamegawanyika makundi manne. Kuna jini mahaba anaitwa Ashikun. Huyu ukiwa naye mara nyingi utaota ndoto za kujamiiana na mtu unayemjua. Kuna mwingine anaitwa Ummu Lail. Huyu ukiwa naye mwanadamu anaingiwa na jini huyu mahaba anaitwa Ummu Lail, mara nyingi akiota anafanya jimaa, yani tendo la ndoa, ataota anafanya tendo la ndoa na mtu asiyemjua. Na kuna mwingine anaitwa Ummul Muldami. Huyu Muldami mwanadamu akishakuwa naye jini huyu, mara nyingi akiota ndoto za kujamiana ataota anafanya jimai na mtu wake wa karibu, aidha mume wake au mke wake, kaka yake au dada yake, mama yake au baba yake, jirani yake au hata rafiki yake. Na kuna jini mwingine anaitwa Leon. Huyu akikujia kwenye ndoto atakuwa kama mtu anayekutisha au kutaka kukulazimisha kufanya kitendo cha ndoa. Hivyo basi, na hapa nataka nikupe faida mume wangu, yani Nahir anamwambia mume wake Yusuf kwamba hata wale wanaofanya tiba za kuwaondoa majini inapasa wajue wanafanya tiba ya kumtoa jini gani. Umakini unahitajika sana, sio kila jini hutolewa kwa dua na dawa za aina moja. Yusufu akamwambia, vipi kuhusiana na nyoka? Ni kweli kuna majini nyoka? Maana hizi stori huwa tunasimuliana sana vijiweni na mitaani. Nahiri akamwambia, ni kweli majini aina ya nyoka wapo, wao wanaitwa Al-Khannasi. Majini hawa ndio waliomtoa baba yenu Adam alayhi salam kutoka peponi. Hawa ndio walimshawishi mama yenu Hawa kula tunda walilokatazwa na majini hawa, mpaka leo bado wanabifu na wanadamu. Jini huyu akimuingia mwanadamu humsababishia maradhi ya moyo, na dalili ya kuwa naye jini huyu ni pale mwanadamu atakapokuwa anaotaota sana njozi za nyoka kwenye usingizi wake. Na mwanadamu yoyote anayeotaota nyoka sana, basi ni lazima ataharibikiwa mambo yake. Kila analolifanya haliendi, atakuwa na nuksi kwenye maisha yake, kwa sababu huyu ndiye anayeleta hizo nuksi. Kwa hiyo ndugu mfuatiliaji wa channel hii, hapo unaponisikiliza, kama wewe shida zako mara nyingi unaotaota nyoka, maana yake wewe una jini anaitwa Khanasi, na wewe utakuwa una wasiwasi sana, na wewe huna jambo lolote utakalolifanya likaweza kwenda. Kama utahitaji msaada wa jambo hilo, unaweza ukaniona inbox kupitia WhatsApp yangu kwa namba hii 0713 20 50 10, au ukanifata katika akaunti yangu ya Facebook, nimeandika Ali Kasim Nitafute huko, naweza nikakusaidia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kuondokana na jini huyu na maradhi ya wasiwasi na maradhi ya moyo pamoja na maradhi ya kuharibikiwa katika shughuli zako. Nahiri akaendelea kusema, akamwambia, bila shaka umewahi kusikia hadithi nyingi za visa vingi juu ya majini kuonekana mitaani, lakini wataalamu wa majini wanasema mara nyingi majini wanaoonekana mitaani ni wale waliokosa radhi kwao, na matokeo yake hukimbilia kuja kujificha uraiani kwa wanadamu, kujaribu kujenga urafiki, angalau kujifariji. Kama umewahi kuona siku moja vimondo vinapiga juu, halafu mkaona kama kuna moto unawaka, basi vile vimondo huwa wanapigwa majini wanaotaka kujaribu kuenda kuangalia habari zenu kule mbinguni. Wale majini wakishapigwa wanavuliwa nguvu zao za asili, wanashuka duniani. Kwa hali hiyo wanaanza kutangatanga katika mitaa. Kwa mfano, kwa Dar es Salaam majini wengi huonekana sehemu mbalimbali. Mfano pale Manzese Argentina, kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 8 usiku kuna jini mwanamke mrembo sana anatokea maeneo ya Tandale sokoni na kisha utokomea kwenye makaburi yaliyopo karibu. Na pale Mwananyamala maeneo ya hospitali mpaka kwa Mama Zakaria, kuanzia usiku wa saa 10 maeneo hayo sio salama. Kuna jini mmoja mwanaume hupenda kuvaa mavazi mekundu, wengine humuita chinja chinja, maana akionekana tu ni lazima ajali itokee maeneo hayo. Amewahi kukutana na watu wengi sana. Akaendelea kumwambia, na pale Kinondoni maeneo ya makaburini kuja mpaka Moroko, ogopa sana mume wangu kumsimamisha mwanamke kuanzia saa 9 usiku. Maeneo hayo ni hatari sana, wengi wamekutana nao na wamepata tabu sana. Kariakoo ndio hakufai kabisa, kuanzia sokoni mpaka mitaa ya Lumumba, unaenda mpaka shule ya Uhuru, mpaka Mivinjeni, hakufai, hasa usiku wa manane. Ukija maeneo ya Mbagala kuanzia rangi 3 mpaka unafika Mbande, hasa nyakati za usiku, ukisimamishwa na mwanamke anaomba lifti au msaada, usikubali, ni mtihani sana kwako. Kuna dereva mmoja tulikuwa tunamuona matukio aliyomtokezea. Kuna dereva mmoja wa daladala alikuwa anatoka Mbande usiku, amebeba abiria. Kufika maeneo hayo akakutana na mtu wa ajabu anasimamisha gari, lakini hakusimama, akapandisha mlima. Alipofika maeneo ya juu kidogo, ghafla akamwona mtu yule yule anasimamisha gari, lakini abiria walimuona mara ya kwanza na hii mara ya pili. Wakamwambia dereva, usisimame tafadhali. Lakini yule mwanamke akawa anaingia barabarani kabisa akijisogeza. Dereva akaamua kumgonga. Alipomgonga yule mwanamke akaonekana amedondoka katikati ya barabara. Baadhi ya abiria wakasema, bora tushuke tukamsaidie, pengine ni binadamu wa kawaida, tuone amepata majeraha gani. Baadhi yao wakashuka, lakini waliposhuka hawakumuona tena yule mtu. Yusufu akamwambia, mashallah, mke wangu unanishangaza, unaonekana unayajua maeneo mengi sana, umeyajuaje? Na kakufundisha nani majina yake? Nahiri akamwambia, umesahau kuwa mimi ni nani? Yusufu akasema, sawa, nimekuelewa mke wangu. Nahiri akaendelea kumwambia akasema, najua una hamu mume wangu ya kujua mengi kuhusu sisi, nitakujuza kila kitu, usijali, ila kwa sasa itabidi tuende nyumbani, baba ametuita. Yusuf Shaha akamwambia, sawa, ila safari hii nataka niende nikiwa naona kila kitu na sio kupitiwa na usingizi kama unavyofanya siku zote. Nahiri alikubali, akamwambia, fumba macho yako au vaa joho lako, kisha sema nipeleke ujinini. Joho litakupeleka ujinini, lile alilopewa kule na ule mzee kuhani. Bas Yusuf alifumba macho yake, wakaondoka kwa kasi sana. Alihisi upepo mkali unampiga usoni, lakini hakufumbua macho, maana aliambiwa asifumbue mpaka Nahir atakapomwambia afumbue. Safari hii alifikia sehemu ambayo ilimshangaza kidogo, maana ilikuwa ni kama kisiwa, kulikuwa kimya. Cha kushangaza zaidi, aliona vitu vya kutisha sana Aliona majini wengine wanapita baina ya mbingu na ardhi wakiwa wamepanda farasi, wengine wanaruka kwa mbawa zao na wana sura kama za wanadamu, lakini macho yao yamefanana na macho ya nyoka au ya mamba. Wengine aliwaona ni majoka makubwa ya kutisha ambayo yalikuwa marefu kupita kiasi, unaweza tu kuona kiwiliwili lakini usijue kichwa kiko wapi wala mkia. Pia aliona punda wenye vichwa vya wanadamu lakini wana nywele ndefu kama za wanawake. Aliona wengine wanafanana fanana na wanadamu wazuri sana wa sura, lakini wako wa kila rangi. Yusuf alipomuuliza Nahir juu ya hao wanaofanana na wanadamu, alimwambia kwamba hao ni majini ambao mara nyingi hupenda kushirikiana na wanadamu, japo wengine wana vichwa vinne na kila kichwa kinaongea lugha tofauti. Nahir alimwambia kwa majini hivyo ni vitu vya kawaida sana, lakini kama hupendi kuwaona, kuna namna ambayo naweza kukufanyia usiwaone. Walipokuwa wamefika ndani, waliingia katika mjengo mzuri sana uliojengwa kwa vioo vitupu. Usiku huo Nahiri alienda kwenye kikao, akamwacha Yusuf kalala peke yake. Nahiri alimwambia, mimi natoka kwanza na nitarejea baada ya muda mchache, naenda kuweka mazingira sawa. Wewe ukae hapa hapa ndani, usitoke wala usichungulie nje, maana huenda ukaona vitu vya kutisha sana vikakufanya ukakosa amani maishani mwako. Nini kiliendelea? Ndugu mfuatiliaji, na kusihi usiache kuSUBSCRIBE katika channel hii, bonyeza na hiyo kengele hapo, ili kila tutakapotuma tukio hili na mengineyo yaweze kukufikia moja kwa moja. Karibu sana kwenye grupu yetu ya Sira na Matukio kwa namba simu 0713 20 50 10. Asanteni sana, tutaonana katika episodi inayofuata tujue nini kilifanyika baada ya Yusuf Shaha kuingia katika uwanja wa majini na kupewa sharti asifungue dirisha wala kuchungulia nje. Asanteni sana, shukran kwa kuwa nami.